Mvutano mkali umeibuka kati ya Tume ya Huduma za Walimu huku ikitishia kuandaa mgomo mkubwa wa walimu nchi nzima. Mgomo huu watokana na malalamiko ya muda mrefu ya walimu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo mishahara, marupurupu na mazingira ya kazi.
We gave a strike notice yesterday in Nairobi because of eligibility of this government failing teachers of this country. Imagine we signed a CBA and that CBA was peanuts and teachers accepted because the government was new. But we are shocked that teachers of this country, we thought that at the end of this month of July, they were supposed to have got the second phase of CBA. And we are saying we will not allow. The strike is on and we want to tell the teachers of this country watoke kabisa, waweze kukubali ili tuweze kuonyesha hii serikali tabia. The issue of even employment. How do you employ 20,000 teachers for interns? What about the senior school? We want senior school pia, they employ another 20,000 so that we are felt in this country. I want to say this. If they say they don't have money, let them stop the development of roads. Let them stop the development of these funny houses. We want to say as teachers of this country, Mgomo uendelee! Mgomo uendelee!
Want to say as Kisii County and the teachers and the leadership, we are very ready. We want to tell our teachers wherever they are to buy enough shoe, rubber shoes. We also want to appeal that those who are planning to open schools will flush you out. Yes. So the process has started because we must liberate what we have and we must protect what we have as teachers of this country. So as Kisii County, we support and will move together with other counties. I know several branches are here. We have agreed in one unison language that we will all work together and no school will open on 26th of August. Power. All of us tumesema pa.
Mvutano huu umekuja baada ya mazungumzo ya muda mrefu kushindwa kuzaa matunda, huku walimu wakidai kuwa serikali haijachukua hatua za kutosha kutekeleza makubaliano ya awali kuhusu nyongeza za mishahara na kuboresha mazingira ya kazi kwa walimu. Kama mgomo huu utaendelea, huenda ukaleta athari kubwa kwa sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa masomo katika shule za umma, jambo ambalo litawaathiri mamilioni ya wanafunzi kote nchini.
We are supporting the national office, the Secretary General of the Kenya National Union of Teachers, in contesting for the increment of the salaries, phase 2 of the salaries of 2021-2025. You are very much aware that this money was allocated, but all of a sudden it was removed under appropriation bill. So we are demanding that by 26th August, if this money is not paid to the teachers in full, we shall go for industrial action as Nyamira branch teachers.
Statutory deductions zinazoenda kwa benki, zinazoenda NHIF na kwingineko, hizo pesa hazijalipwa, na mpaka tunaendelea kupata notices kutoka kwa banks. Hao walimu wote, wakati huo ukifika, tunajua ya kwamba hizo pesa ambazo zilikatwa sasa za hizo ambazo tulitumiwa notices kutoka kwa banks kuhusiana na loans ambazo tuko nazo, inamaanisha ya kwamba interest itaongezwa juu yake. So we are suffering an extra price or an extra cost kwa sababu ya hizo pesa.
Tutakuwa tukifuatilia kwa karibu maendeleo ya mgogoro huu na kuwajulisha kuhusu hatua yoyote itakayochukuliwa na pande zote mbili. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu Christopher Semeyan.